Tumeamua kama kampuni hizo mbili kurudisha kwa jamii kile ambacho tumekipata kutokana na biashara zetu. Kama nilivyosema hapo awali, basi ile faida kidogo ambayo kampuni imepata, sasa na sisi tumeamua faida hiyo tugawane na jamii. Na moja kwa moja tukaona kuna tatizo kubwa sana kwa wasichana wa shule, wanafunzi wa kike, hasa kulingana na haya mabadiliko ya kimwili na upevukaji ambayo mwisho wa siku yanawapelekea kukosa masomo na kupata madhara mbalimbali katika elimu yao. Kampuni ya Mtele General Traders ikishirikiana na Rospa Company Limited ya Japani, pia tumeamua kuunga mkono juhudi za serikali chini ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan, hasa kuhakikisha mtoto wa shule hakosi elimu, na hakosi elimu kwa sababu ambazo si za lazima. Hedhi si ugonjwa, ni hali tu ya kimwili. Kwa hiyo mtoto wa kike hapaswi kukosa masomo yake kwa sababu hiyo, na tunafahamu hali hii hutokea kila mwezi. Sasa ukipiga hesabu, nimeona kwenye igizo hapa Subira amekosa karibu siku 5 kwa mwezi mmoja kuhudhuria darasani. Sasa ukipiga hesabu siku 5 mara miezi ambayo mwanafunzi huyu wa kike anatakiwa aingie darasani, utaona mtoto wa kike ana changamoto ya kukosa masomo ama kutoshiriki masomo sawasawa kwa siku nyingi zaidi kwa tatizo hili la hedhi. Kwa maana hiyo basi, sisi kama kampuni tuliamua tutoe msaada wa kugawa taulo hizi za kike kwa shule zote za sekondari za serikali mkoa wa Njombe. Na tukio hili la leo ni tukio kubwa sana kwa sababu tunaenda kugusa maisha ya kila mwanafunzi wa kike ambaye anasoma shule za sekondari za mkoa wa Njombe, na tuna uhakika kwa asilimia zaidi ya 100 kwamba kila mwanafunzi atapata taulo hizi za kike ambazo tunaenda kuzigawa leo. Kampuni ya Mtele General Traders kwa sababu ni sehemu ya jamii, hivyo basi tutaenda kugawa taulo za kike katoni 2600. Katoni hizi, kila katoni moja ndani ina pakiti 16. Kwa hiyo ukipiga hesabu hapo sawa sawa ni pakiti nyingi zaidi ambazo tunaenda kugawa kwa wanafunzi wetu. Tunaenda kugawa kwa watoto wetu wa kike ili waweze kuhudhuria masomo yao bila shida yoyote. Na idadi hii ya hizi taulo za kike ambazo tunaenda kuzigawa zina thamani ya zaidi ya milioni 83. Kwa maana hiyo basi, kampuni yetu pamoja na kushirikiana na kampuni ya Rospa niliyosema ya Japani, kama kampuni ambazo zinamilikiwa na wazawa, wakazi na wazaliwa wa Njombe, tutaenda kufanya zoezi hili kwa kugusa maisha ya wananjombe, watoto wetu, mabinti zetu, wadogo zetu ambao ni wa kike, ili kuhakikisha wanafanya vizuri katika masomo yao. Lakini kama hiyo haitoshi, tunaomba basi kama kuna wadau wengine ambao kwa namna moja ama nyingine wanatamani ama walikuwa hawafahamu, basi waguswe walau kwamba mabinti zetu wana changamoto sana katika masomo yao, hasa wakiathiriwa na mzunguko huu wa mwezi katika mwili wao. Kwa hiyo tusaidie watoto hawa waweze kupata masomo bila kupata bughudha yoyote. Kwa kumalizia, natoa shukrani za dhati kwa serikali ya mkoa, serikali ya wilaya, Wizara ya Elimu, lakini pia na shule mwenyeji ambao wamekubali sisi kuja kufanya shughuli yetu siku ya leo. Tunaamini kabisa kama kampuni tutaenda kuleta mabadiliko, tutaenda kuboresha upatikanaji wa elimu kwa mabinti zetu.
Safi! Wasichana tunaweza? Tunaweza. Safi. Kwa majina.
Kutoka shule ya Mpechi Sekondari kidato cha 4. Kwa niaba ya wanafunzi wenzangu napenda kuwashukuru sana ndugu zetu General Traders kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya kwa kututhamini na kutupenda kupita upeo sisi wanampechi na wanafunzi wa wengine. Tunawashukuru sana pale ambapo mmefanya au mmepunguza, Mungu wetu akaweze kuwazidishia. Na kitu kingine tunawashukuru kwamba mmetuona kwa sababu tupo, yani tumetoka kwenye familia mbalimbali na familia zetu zimetofautiana uwezo, ni kama vidole vya mkono vimezidiana urefu. Kwa hivyo wapo wengine ambao wana hivyo vifaa, nikimaanisha taulo, wapo wengine wanaotumia vitambaa, wapo wengine ambao hivyo, yani tunawachangia. Kwa maana hiyo, kwa kuja kwenu au kwa kujitolea kwenu kumetufanya sisi tuweze kuhudhuria darasani vipindi, tuweze kujiamini, tuweze kujiona na sisi katika watu na sisi ni watu. Kwa hivyo tunawashukuru sana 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 kwa moyo wa dhati, na tunazipokea zawadi hizi kwa mikono miwili. Tunaomba karibuni tena kama mkipenda. Mungu awazidishie sana.